Kwa ufupi, mimi leo nitazungumzia kuhusiana na kuzipatia faida nyakati wa khusranu tadyi'i al-awqat, na hasara ya kupoteza muda. Nitazungumza kuhusiana na kuupatia faida muda na hasara ya kuupoteza bure muda. Kwa nini nizungumze maudhui hiyo? Kwa sababu duniani hakuna kitu ambacho ni utajiri mkubwa kwa mwanadamu kama vile muda. Na ushahidi wa hilo ni kwamba hata Muislamu, mwanadamu yoyote anapokufa, lau kama anataka apewe fursa aombe pale alipokufa, basi asingeomba pesa, bali jambo ambalo angeliomba yule maiti aliyekufa sasa hivi, angeomba muda. Kwa ushahidi wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Anasema mtu yoyote anapokufa atalalamika maneno haya yafuatayo: laula akhartani, na kuomba Mwenyezi Mungu, lau ungenichelewesha kidogo, ili ungenipa muda kidogo, ili niweze nikatoe sadaka na nikawe ni katika watu wema. Kwa hiyo pale atakachokiomba yule maiti aliyekufa, ataomba muda. Na kwa umuhimu wa muda, utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kuna ayatu mutaadida, kuna aya nyingi ambazo kwamba Allah anaziapia nyakati. Na sio kuziapia nyakati, baadhi ya wakati anaziapia nyenzo zile zinazofanikisha kupatikana wakati, kupatikana muda. Allah anauapia usiku, walaili idha yaghsha, na hapa kwa usiku pindi unapokifunika kila kitu. Baada ya usiku kunafuata alfajiri, kabla hakuja kuja asubuhi hajachomoza, kuna alfajiri huku ndio inaofanikisha kwamba asubuhi ipatikane. Allah akaiapia walfajiri wa layali na ashri, na hapa kwa alfajiri na hapa kwa masiku 10 ya funguo tatu. Lakini mbele kidogo inafuatia asubuhi, Allah akaiapia.